Yes, we back, we back. Piga makofi. Yes.
Yeah. We back like never left.
Like never left. So, Ami,
Yes. Uh-huh.
tumpige Mwijaku maswali ama tumlete Mr.
Lazima, lazima.
Right?
Ah, hey.
Tumpige kwanza au Mr. Right aje?
Maswali kwanza.
Bro.
Na utasimama wakati unajibu.
Yes, my brother from another mother.
Nataka no, kaa wasimsumbue kwa sababu kinachokuja.
Ni hatari.
Yajayo.
Kinaweza kamshekisha.
Bro.
Yes.
Wewe ni kati ya wanaume wachache ambao wanajinasibu mbele ya kadamnasi kwamba wanalelewa na wake zao.
Of course, why not?
Mkeo anakupa hela matumizi, anakununulia gari and all that.
Ndio.
Uongo kweli?
Na usiseme gari, magari.
Anakununulia magari. Okay. Huyu mkeo ambaye leo hii anakuhudumia wewe, kesho kesho kutwa ikatokea labda wewe hautoshi, anataka kumhudumia na mwingine. Bro, wewe unahudumiwa, sasa anataka kumhudumia na mwingine kwa sababu yeye ana maokoto na uwezo huo hanao. Sasa nakuja kwako sasa. Ehe. DC Mwijaku.
Mimi tutagawana majengo.
Wewe ni mbinafsi.
Wewe ni bila?
Wewe ni mbinafsi.
Tutagawana majengo.
Wewe ni mbinafsi?
Eiza niende Segerea.
Ehe.
Sawa eh? Au nikalazwe mochwari.
Lakini
Nasema hivi, Mwijaku, wewe ni mbinafsi.
Mimi ukiniambia wanaume wachache nitakuwaje mbinafsi?
Wewe ni mbinafsi, unataka kushare na wenzio maokoto unayopata. Wanaume hapana, mwache na mwenzio naye apate aokote.
Wanawake wengi. Yaani mimi ikitokea hivyo tunagawana majengo na mke wangu.
Na nani sasa? Wewe na mkeo, sio na yule mwanaume mwingine.
Tutagawana.
Okay.
Either mimi niende Segerea yaende mochwari, au mimi niende mochwari yaende Segerea.
Wewe mapenzi matamu.
Lakini Mwijaku, wewe gari unapewa, maokoto yako unapewa.
Umepewa haki yako, unapewa.
Yes, haki yako unapewa, maokoto yako unapewa. Shida nini? Kwa nini mwingine naye, yani na mwingine naye apewe?
Apewe.
Walikuwa wapi wakati mimi namtafuta?
Aha, walikuwa wapi wakati unamtafuta?
Wao walikuwa wapi wakati mimi namtafuta?
Huo sasa ubinafsi. Si ndio wamemuona sasa hivi wakati unamnadi?
Nampekua. Mimi hicho kitu hakitawezekana, tutagawana majengo.
Mwijaku.
Na yeye mwenyewe analijua.
Wamemuona sasa hivi wakati unamnadi.
Kwanza kila siku lazima nikague simu,
Ha.
Ha?
nikague DM,
Ala.
Na
na hasa Snapchat.
Ala.
Snapchat kubaya?
Katika sehemu ambayo wake za watu wanatongozwa ni Snapchat. Kwa sababu Snapchat kuna ile style ukisoma ukisoma tukirudi imefutika.
We.
Sasa mimi wanaichanganya ile. Yaani nambadilisha badilishia tu. Unaweza kusema kitu na sign out na sign huko.
Kama mtu mwingine.
Afu kule ipo ya kwangu na block wale watu wangu, michepuko yangu yote na block. Na sign yangu kule.
No. Bro.
Ila
Moyo unao kweli?
Moyo wa Snapchat yake. Kwa nini?
Yaani hiyo,
sasa kwa nini wewe una block?
Kwani unafikiria?
why are you taking all that trouble?
Nisikilize.
Haumwamini?
Unafikiri namwamini?
Haumwamini?
Na yeye huwa akiona
Kwa nini unatumia hiyo struggle?
No, Mwijaku itakuwa yeye hajiamini.
sio najiamini, ila ngoja nikwambie.
Why are you struggling with that?
Maisha hapo hivi, Garabi, nyinyi wote watoto bado.
Ha.
Maisha hapo hivi.
Nani watoto?
Ngoja, nyote nyie. Nyote watoto. Maisha hapo hivi unaweza ukawa na security ya kutosha.
Hiyo imekuwa ghafla sana.
Wasawa bana, ji security nilikuwa nayo nijiangushe kwenye simba. Umeshapata? Nijiangushe kwa wanyama wa simba. Ya Mungu mengi, bahati mbaya mbwa, security yako inaondoka, unakufa. Mimi mke wangu namwamini sana, lakini sitaki kumuonyesha yeye namwamini.
Kwa maana hiyo
Unafikiri mimi huyu anayefanya naye kazi nilimjuaje anamtongoza mke wangu?
Eh?
Lilomi nilimjuaje anamtongoza mke wangu?
Lilomi.
Lilomi ni miongoni mwa watu ambao alimtongoza mke wangu, alafu alikuwa anamtongoza kiuongo.
Ha?
Na niliweka hadi wazi kwenye message DM zake, niliziweka wazi. Kwani hamjazoea?
Half man half amazing.
No, niliziweka wazi kipindi kile.
Huyu Lilomi ndio half man half amazing.
Kiukweli mimi sijui na naomba
Lilomi
Mnyamwezi.
nisiingie kwenye hiyo mada.
huyu anafanya naye kazi anaitwa nani? Lilomi.
Lilomi, eh.
Sasa kwani na message niliweka wazi.
Mimi nafanya kazi na watu wengi.
Lilomi ndio half man half amazing.
Sasa mimi najuaje kama ndio wanasema? Mimi mwenyewe na surprise kama.
Ilikuwa wazi, niliweka wazi. Ingia YouTube, andika tu Lilomi amtongoza mke wa Mwijaku, zitakuja hadi DM niliweka wazi.
Sasa mbona unaotongoza wa wenzio na hawakuweki?
Sitongozi mke wa mtu.
Ila mademo wa watu unawatongoza.
Mimi natongoza ila sitongozi mke wa mtu.
Unatongoza. Kwa unakuwa unatafuta nini wakati una mkeo
Natongoza lakini simtongozi.
Kwa Mwijaku, wewe hapo ulipo una mchepuko wako.
nyumbani?
Wapi?
Wewe
Mchepuko sina mimi.
Ila umeteleza mara ngapi kwenye ndoa yako?
Wapi?
hivyo videmu vyako
Kwenye ndoa yako.
Mimi ukiona mwanaume, ngoja nikwambie.
unavyosema una viblock ni vipi?
Na ukiona mwanaume hujateleza una changamoto.
Kwa umeteleza mara ngapi?
Mimi nimeteleza, mimi kuna mtu hajajua kama nimeteleza.
Mara ngapi umeteleza?
Mara moja tu. Sema tu bahati mbaya mimi.
Oya, sikia.
Eti mara moja tu.
Mwijaku tulia. Tunakwenda kumleta Mr. Right number 1 kwa sasa. Hii mada baada ya Mr. Right kuondoka, hatujui atakapoondoka, tunarudi kwako Mwijaku.
Bado tuna maswali. Bado tuna maswali. Yeah.
Wewe, mwana kulifandi?
Mwana kuligeti.
Mwana kulifandi?
Mwana kuligeti.
Piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1. Pamoja leo.
Kivumbi leo.
Mr. Right number 1. Mr. Right. Yeah. Kama kawaida?
Kama kawa.
Shwari eh?
Shwari.
Sogea pale bro.
Maisha yangu juu juu, moto wa
Yes, Mr. Right, karibu sana stage ya Mr. Right. Kuna warembo 18. Geuka uwaone warembo. Nataka nisikie kutoka kwako, unajisikiaje kwa stage leo? Unajisikiaje kwa stage ya Mr. Right? Bro. Hello.
Hello.
Unajisikiaje kwa stage ya Mr. Right?
Mafuta.
Unajisikiaje?
Mafuta.
Na enjoy. Nimefurahi pia kuwepo hapa kwenye stage ya Mr. Right. Yeah.
Kuna warembo 18 bro.
Mr. Right kama kavurugika hivi, yani haelewi, yani mpaka akusikii, yuko busy na kuangalia warembo.
Yes. Hususan nilipomwambia ageuke, yani kapagawa.
Eh.
Amepagawa. Kule yuko Nasma, utakwenda mpaka kwa Dora, utakwenda mpaka kwa Shakila, mpaka kwa Swema ukiwa unauangalia. Ni nani ambaye unatamani uondoke naye? Usimtaje kwenye mic. Umekwisha muona? Umekwisha muona? Ni nani ambaye unahisi mna match? Ni nani ambaye unahisi mnatengeneza kapu nzuri? Usimtaje, muangalie tu afu mweke moyoni. Ha? Muona?
Umemwona?
Tumpe muda.
Peni muda shehe. Hii stage watoto wazuri hao.
Tumpe muda. Sawa.
Usimzibe kile mpe nafasi aone vizuri. Umemwona? Mr. Right, hello.
Nimemwona.
Umemwona eh? Nenda kwa daktari mkali pale kamnongoneze.
Tumpige makofi Mnyamwezi. Huyu ambaye umemchagua anaitwa Golden Girl, binti wa dhahabu kwenye moyo wako, si ndio eh?
Yeah.
Naam. So, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, tena, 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 tena. 3, 2,
2
2, 1.
1.
1.
Haya, amepata ta mbili, tumpigie makofi. Ta mbili ya Sabra pamoja na Nasma.
Nasma.
Yes, kwako Abigail.
Kuna jicho Nasma alikuwa anamkata Sabra mara baada ya wote kuwasha taa. Jicho lako lilikuwa linamaanisha kitu gani?
Wivu.
Eh?
Ni wivu tu.
Wivu.
Kijana nimemuelewa, kapoa.
Okay. Kitu gani ambacho umekielewa kwa haraka haraka kwa Mr. Right?
Msafi, yani amenyoosha nguo kwanza imenyooka.
Eh.
Yani mule mule.
Okay. Vitu vyako sio vitu vyako?
Vitu vyangu.
Vitu vyako kabisa. Okay. Sabra naomba tumweke pending kwanza.
Kitu gani ambacho kitakufanya umwashie taa Mr. Right?
Kwanza ni mdogo kwangu.
Umejuaje?
Yaani mimi sipendi vijana wadogo. Napenda mwanaume anizidi kuanzia umri wa miaka 8.
Kwa hiyo there is no way utamwashia taa Mr. Right. Tusitegemee wewe utamwashia taa Mr. Right.
Siwezi.
Sawa. Asante. Naiona najua maswali nauliza kwa sababu naona kama kuna promising kidogo. Nikiwaangalia wanaendana na ndio maana nauliza hivi. Shakira, ni kitu gani kitakufanya umwashie jirani yako taa? Maka yuko pembeni hapo.
Kwanza kabisa, yani the way alivyovaa juu mpaka chini, katoboa masikio.
Yeah.
Mimi sihitaji mtu wa hivyo.
Unajuaje kama katoboa masikio?
Naona hapo amevaa vishimo vya vile vitobo.
Kuna vya kubandika.
Kuna za kubandika mama yangu.
Hata kama ni za kubandika, mimi sipendi mwanaume ambaye anajiremba lemba sana.
Sijatoboa masikio.
Mr.
Yeah.
Right, unajibu lolote kwa dada?
Kwa maana hiyo tusitegemee kwamba utamwashia taa.
Kabisa.
Mr. Right, unajibu lolote kwa dada?
Ni choice kwake, kwa hiyo huwezi kumpangia mtu. So sawa ni sawa.
Okay. Sawa. Abigail.
Yes.
Hayo ndo majibu ya ambao mimi nilikuwa nawategemea walau. Walau labda pengine wasubiri hata profile, labda anategemea 1 2 3 kwenye profile ya kwanza na ya pili, lakini bila.
Namsubiri aliyesema na ni mdogo. Yeah.
Basi tuangalie profile yake ya kwanza, tuangalie labda mabadiliko yatakuwepo.
Mimi kwa majina naitwa Arafat, lakini jina langu ambalo maarufu na wengi wanalifahamu ni Fatabi, ambalo pia nalitumia katika sanaa. Bana, mimi naishi Kinondoni. Ya, naishi Kinondoni, nimepanga, naishi peke yangu. Na kazi yangu mimi niko Kariakoo, nauza duka la spare za magari na pikipiki. Mimi nimezaliwa Baba Da, ila ni Mdigo kutoka Tanga.
Kabila gani? Okay.
Hii stage ina bahati nzuri na watu Tanga, eh?
Sana.
Eh? Lulu.
Unaambiwa Tanga ndo alikozaliwa. Kwa hiyo tegemea.
Alafu yani
Wanakuja kuyasaka mapenzi.
Yes.
Wadigo mashallah, wanajua kupenda, wanajua kubembeleza, wakarimu.
Okay.
Lakini ukiwatibua mkichambwa.
Mwijaku,
Naam my brother,
naomba niambie kati ya warembo 18 nitajie wawili tu ambao nahisi watakuwa wanaendana na Mr. Arafat.
kama ningeingia kwenye mioyo yao
Yeah.
Mbona nataka wawili?
ningetamani Tekla ambaye kwa namna moja au nyingine aongeza kutengeneza familia moja nzuri sana.
Sure.
Lakini Natasha ni sehemu yake sahihi. Easy to carry, portable one.
Natasha.
Wangetengeneza maisha fulani mazuri sana.
Okay.
Hata watoto mbegu wangetoa mbegu nzuri.
Doctor. Kuna mwingine ama Mwijaku amepiga mule mule? Wawili.
Mi nadhani angekwenda Shakira.
Shakira, eh?
Shakira nini ni?
Aha.
Nini?
Ni mtazamo tu.
Mnaendana.
Aha.
Shakira naona vitu vimeenda sawa na si wema.
Na si wema. Okay.
Amejituliza tu.
Sawa. Ami. Sasa kama hali yenyewe ndio hii na taa ziko mbili, nikimwangalia Nasma.
By the way, nilitamani kujua nani duka la spare ni la kwake au ameajiriwa?
Sawa.
Duka ni la kwangu mwenyewe.
Ni la kwako?
Yeah.
Kariakoo mtaa gani?
Liko wapi?
Naam?
Kariakoo mtaa gani?
Kariakoo?
Unasema lipo Kariakoo?
Mtaa gani?
Mtaa wa Kongo.
Mtaa Kongo.
Yeah.
Ndio duka lilipo.
Okay.
Yeah.
Mwijaku, mbona kama uamini?
Ngoja pengine mitaa ya juu. Mtaa Kongo umebezi kwenye nguo, miwani, kutandika chini. Pale barabarani mtaa Kongo ukipita mpaka juu. Labda mtaa ameusahau.
Umesahau mtaa?
Hapana.
Mtaa gani?
Sijasahau.
Mtaa gani?
Kwani mtaa wa Kongo ndio kwamba hakuna maduka ya vitu vingine, ni nguo tu.
Mtaa Kongo ni maduka ya nguo.
Hakuna spare bwana. Mtaa Kongo hakuna duka la spare.
Yaani nguo, viatu, sandals, miwani.
Haya, mjibu Mwijaku.
Kuna line ambayo mwenyewe naifahamu inauza ma spare.
Mjibu.
Ni mtaa wa Kongo, duka langu mimi ndo lipo.
Linaitwaje?
Naitwa
Basi, basi.
duka langu
Duka lako linaitwaje?
Tutumie hekima. Kwenye mtaa, ngoja kwambie.
linaitwa
Ngoja Mr. Right. Hapo unatafuta mtu wa maisha yako. Nisikize vizuri. Hapo unatafuta mtu wa maisha yako. Kabla hujaja kwenye jina, hakuna asopajua mtaa wa Kongo. Spare za pikipiki, magari zipo kule, kama unakwenda unatokea ehe.
Utakwenda Msimbazi. Kama utakwenda Muhimbili hivi.
Lakini kwa huku nguo tupu. Sasa tusionekane sisi wote wehu, japo tumekuja Dar es Salaam na nini, pengine umeghafilika, huuzi vifaa vya pikipiki. Sio kama na kuvuruga, lakini hapa usije kumuingiza mkenge binti mtoto wa watu, alafu kwenye TV tukaonekana wote wehu.
Duka lako linaitwaje?
ni Arafat, nimeandika Arafat Spare.
Autopart. Arafat Spare.
Yeah.
Okay, umesajili fresh.
Yeah, kila kitu fresh.
Kwa tukisearch hapa maana maduka yote hapo kampuni ambazo zimesajiliwa tukisearch tunapata.
Yeah.
Okay. Umeajiri watu wengine ama uko peke yako wewe kama mkurugenzi unapambana mwenyewe?
Niko mimi mwenyewe, ila sometime kuna ndugu yangu ambaye huwaga anakaa kwa sababu mimi nasoma pia.
Unasoma pia?
Yeah.
Unasoma nini bro?
Unasomea nini?
Sasa hivi niko katika nani, najifunza gari, yani kwao niko VETA pale.
Unajifunza kuendesha gari?
Yeah.
Unauza vifaa vya gari na pikipiki. Alafu unajifunza kuendesha gari.
Mwijaku unacheka nini lakini?
No.
Kula chuma hicho.
Garabi. Garabi, mimi ni heshimu.
Nakuheshimu bro.
Usije kuvunja heshima hata siku moja.
Nakuheshimu bro.
Sawa?
Nakuheshimu.
Naomba msimulize maswali.
Nisimulize maswali.
Simulize.
Nakuomba kwa heshima yangu mimi.
Okay, twende tuangalie reaction ya profile ya kwanza. 3, 2, 1.
2, 1, daktari kaishiwa nguvu kabisa.
Kayataka Garabi.
So mimi, wewe hapo.
Kayataka Garabi.
Wewe hapo.
Hapana.
So mimi.
Jamani, kwa kifupi natengua kauli.
Hapana.
Natengua.
Usitengue.
Kauli gani?
Sitaki, natengua kauli.
Usitengue, kauli yako ibaki pale pale mpaka mwisho.
Tutauana hapa nawaambia. Mwijaku natengua kauli babangu, nisaidie.
Kauli gani?
Kauli gani? Ya Mr. Right kuondoka na warembo watatu wote.
Watatu sioni. Anasema pesa nyinyi jamani.
Haya kayataka Mwijaku. Mwijaku ndo ametaka haya mambo.
Mwijaku, wewe ndio
Hapana.
Mtaa wa Kongo
umetafuta.
Mwijaku ndo kayataka kutaka kusema
hakuna spare. Mtaa wa Kongo hakuna spare.
Bwana, mtaa wa Kongo spare zipo.
Zipo.
We maswali ya nini ulikuwa unauliza? Yote huyu ndio kiranga kimetaka. We huyu alishaondoka. Wewe ukaanza iko wapi? We ndio una kiranga.
Ila huyu kweli, huyu ndo kasababisha.
Lulu ndio umewezesha kiranga, tulishaondoka.
Wewe ndo umesababisha.
Mimi nilikuwa nahitaji kwa sababu hizo ni details ambazo Mr. Right yote akipanda hapa lazima tujue kwamba
details za nini? Sio kila detail ni detail bwana wewe.
Emu tumuone Sabra.
inategemea mtu na mtu basi kwenye hizo details.
Sabra. Kilichofanya uzime taa ni kipi? Hebu tuambie.
Hajiamini.
Hajiamini. Hicho tu. Kwa akionyesha kujiamini kidogo unarudi tena.
Hata kama anavyoongea maneno yake ni kama muongo.
Kama ni muongo. Okay. Nasma, ni hicho hicho.
Labda ni uoga jamani.
Ni hicho hicho.
Unajua kwamba mbele sio kitu kidogo.
Hapana. Yani ni hicho hicho, kwa sababu mtu huwezi kukosa kuijua biashara yako, yani au duka lako eti linaitwaje. Kweli, kwa nini usuesue?
Ni uoga.
Amna.
Au ni ile kwamba anauza spare za magari na pikipiki alafu anajifunza udereva.
Unaona?
Jamani, mtu unaweza ukamiliki gari ukawa na gari lakini
Au ni hicho?
Kwani
akawa pia hawezi kuendesha.
Sio hiyo.
subiri kwanza. Kwani unaweza ukiwa muuza vifaa vya gari ndio lazima unajua kuendesha gari?
Hapana, hapana.
Sasa
No, nauliza.
wewe ndio uliweka doubt Garabi.
Wewe ndio unaweka mshangao Garabi.
Hapana, mimi nimeuliza tu. Nasema au ndio hicho.
Lakini kiuhalisia huwezi kuuza spare za gari kama gari huijui.
Hapana, sio wote.
Hajasema gari haijui, ni kuendesha.
Sio kweli. Sio kweli.
Lazima uijue gari.
Kwani lazima ujue mteja akija si anajua kifaa anachokitaka.
She, ngoja nikwambie. Akija mtu anakwambia nimekuja kununua shock up au nimekuja kununua
Propeller shaft.
Jamani,
propeller shaft,
Si umaneno umeandika pale vifaa ulivyokuwa dukani jamani.
mtu anaweza akawa anavijua lakini yeye kuiendesha.
utajuaje hii nzima hii mbovu?
Kwani
Sasa wewe
Akikwambia
yeye ni garage?
utakaye kuja kununua ndio utajua kama mbovu au nzima.
Kwa mfano, sio kila anayeuza dawa anajua kutibu.
Mimi nikuelekeze kila kitu jamani. Na sio kila anayeuza dawa basi ni mgonjwa. Hapana. Wengine ni wazimu wanauza dawa.
Hello.
Mr.
Mr.
Right. Mr.
Hello.
Right.
Okay, so bro, labda kabla tujaenda kuangalia profile yako ya pili, una nafasi ya kuweka vizuri profile yako ya kwanza. Sawa eh?
Sawa.
Yes, weka vitu vyako vizuri. Nyosha maelezo.
Mimi namtetea Mr. Right. Huenda ni uoga pia kuwa kwenye stage ya Mr.
Nyosha maelezo.
Right.
Toa hii tumfahamu.
Kujua spare na kujua kuendesha gari ni tofauti. Spare na kuendesha gari ni tofauti. Sawa. Kwa unaweza kuwa unajua spare lakini kuendesha gari hujui. Kwa ni vitu tofauti. Yeah.
Umesema unaishi wapi?
Naishi Kinondoni.
Okay.
Mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa kupitia social platform zetu, tuambie, je, kuna uwezekano ukawa unauza spare, unaagiza spare, una supply spare za magari lakini haujui kuendesha gari? Je, hilo linawezekana? Tuambie, alafu tuone je, tunaishi vipi na Mr. Right kwa mpaka hapa atakapoondoka, na baadaye tutakapoona comment yako tutaisoma hapa hapa.
Mr. Right ndio kachagua biashara ya hela sana jamani.
Lakini mwisho siku Mr. Right pamoja na biashara zake hizi zote yupo single. Kwa nini? Watoto wazuri hawamuelewi. Unakuwaje bro unakuwa single? Profile yake inakwenda kutuambia yote yanayomhusu.
Hivi sasa nipo single, nina miezi kama mitano minne. Cause sababu ya mimi kuwa single ni mpenzi wangu alikuwa, unajua makabila ya Kipemba, Zanzibari, watu wa pwani pwani Zanzibari, udini dini. Sasa yeye alikuwa ananiambia mimi kwamba nimuoe kwa sababu unajua kuna umri fulani wakishafika wanakuwa inabidi wazazi wao wanaambia waolewe. Kwa hiyo Yeye akaniambia, akaa ananiambia mimi nimuoe. Sasa kutokana na huo muda mimi nilikuwa bado sijajipanga kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo kutokea mtu mwingine huko kwao kamuoa.
Mr. Right profile yake ya pili ndio hivyo kama ambavyo amejieleza, amekuwa single kwa sababu mpenzi aliyekuwa naye ilikuwa imefika wakati wake wa kuolewa, lakini yeye alikuwa hayuko tayari na hajajipanga. Kwa hiyo akatokea mtu akamuoa na sasa yuko single na yuko kwenye stage ya Mr. Right kwa ajili ya kutafuta mwenza wake.
Swali ni je, sasa hivi yuko tayari?
Mr. Right.
Ya, niko tayari kuoa.
Mbona umesita?
Amna, niko tayari kuoa.
Okay, Bwana Arafat, ni miezi 5 iliyopita ulipoachana na shemeji. Miezi 5 baadaye upo kwenye stage ya Mr. Right na unasema uko tayari kuoa. Uko tayari kuoa ama unahitaji umpate mwenza ambaye baadaye utaona kama mnaweza kufikia hatua hiyo ya kuoa?
Niko tayari kupata.
Kuwa tu mwazi.
Kwa sasa siwezi kwamba kusema kwamba niko, yani niko tayari kuoa, lakini yeah, kwa
Sio kivile.
Sio kivile.
sababu
Sio kivile.
Garabi, acha kumhoji.
Niliwaambia Garabi unagogesha waya.
Subiri. Garabi aache kumhoji maswali mazito.
unanitoa kwenye reli, hebu niache kwanza.
Okay.
Umesikia? Yani kama atatokea mwanamke ambaye ni sahihi na pia mimi nikaona ananifaa na ana vigezo ambavyo mimi vinanifaa, vinanivutia, basi inshallah nitaoa.
Ni sahihi kwako.
Lakini yani hivyo yani.
Vigezo gani ambavyo unavipenda kwa mwanamke ambaye unataka kuwa naye?
Vigezo ambavyo mimi navipenda kwa mwanamke kwamba awe ananivutia, awe mrembo, siwe na mambo mengi. Yani hivyo yani, awe mrembo tu, ananivutia, mwenye tabia njema basi.
Kwa hiyo Mr. Right, miezi 5 nyuma, mpaka umeachana na ex wako ulikuwa hauko tayari. Lakini after 5 months ina maana tayari sasa hivi umeshakuwa tayari. Ni nini?
Daktari ameshajieleza kwamba akimpata sahihi wakaendana atakuwa tayari.
Yule alikuwa hayuko sahihi, atakuwa tayari.
Yule alikuwa sahihi lakini wakati wake wa kuoa ulikuwa bado. Hebu acheni kumchanganya Mr. Right. Jamani hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, moko. Down, down,
Ningeshangaa.
Nimetengua kauli muda.
down. Ungeshangaa nini Mwijaku? Mbona unamua mapema sana?
Mimi ningeshangaa. Unajua
Umeshangaa vipi na wewe ndio umesema mtaa wako hamna maduka ya nani ya spare?
ningeshangaa kwa sababu ngoja nikwambie. Kuna hii stage, my brother from another mother. Mtu anakuja kumtafuta mwenzi wake. Yaani mtu anayekuja hapa
Nataka amenyoka.
tayari amenyoka na kuja kumtafuta mtu wa kwenda naye kufanya maisha. Hawa mabinti unaona 18 hao. Sio wasemei vibaya, lakini wamechoka kujaribiwa, wamechoka kutazamwa, wamechokwa yani kukaa kutumika, kuumizwa.
Kuumizwa.
Ndio maana amekuja hapa. Mtu anayekuja hapa yuko tayari, anaingia kwenye maisha ndio anapumzika. Ndio maana ameamua kujianika hapa. Sasa wewe unapokuja hapa ukasema mimi namtaka mtu huyu, anapokuuliza tu 50-50, yeye unasema 50-50. Sije nikakupa mtoto wako ukaenda ukamchezea, ukampotezea muda, ukamdamp. Akarudi hapa akatulilia si machozi. Hicho tunakiogopa. Bora unyooke. Unyoke vitu vingine bora vibaki ndani ya siri yako. Najua unaweza kama, lakini usiseme hivi mbele yao. Unawadhalilisha. Nani atakubali hapa mawazo yako?
By so saying, naomba tumfahamu Golden Girl.
Golden Girl.
Okay, Golden Girl ni Jacqueline.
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 Jacqueline yuko wapi?
Huyo hapo.
Huyu hapa.
Jacqueline.
Pembeni ya Nasma.
Sasa hapo hapo ulipo, washa mic. Bro, hapo hapo ulipo ongea na Jacqueline. Mshawishi Jacqueline aondoke na wewe.
Kwa nini asimsogelee jamani Jerabi?
Akukubali.
Hebu msogelee Jacqueline.
Hii distance ni kubwa sana.
Msogelee Jacqueline. Zungumza naye.
Sogelea mtoto mzuri.
Jacqueline anacheka nini? Anacheka analia.
Haya, mpe maneno.
Jacqueline unacheka unalia?
Hiyo ndo karata yako ya mwisho bro. Pambana ila yote.
Maneno.
Mbona muangalia Nasma?
Jacqueline, mimi nimekupenda. Japokuwa mapenzi yana sababu, lakini mimi nimekupenda. Siwezi kusema kwamba kwa leo nimekuona leo hii, lakini siwezi kusema kwamba eti nimekupendea kitu fulani. Lakini wote hawa nimeona, lakini kuna vitu ambavyo mimi vimenifanya, vimenivutia niweze kukupenda wewe. Japokuwa siwezi kusema ni sababu ipi, nitakuwa muongo, lakini mimi nimetokea tu kukupenda hivyo hivyo, yani
Nimekupenda tu basi.
Kwako Jackie, kama una swali ama unamkubalia, time is yours.
Jackie, kwanza naomba uniambie kwa nini unacheka?
Pipa na mfuniko wamekutana.
Kwa nini unacheka? Kwa kweli.
Amna. Nimefurahi tu. Kwa upande wangu mimi ni mtu wa Tanga pia, lakini Mdigo hapana.
Kwa nini? Kwa nini hutaki Mdigo? Wadigo wana nini?
Nimepitia hii situation, kwa hiyo nawajua vizuri Wadigo.
Wana nini? Sababu moja wapo.
Watu wa vibarazani sana,
Vibarazani kivipi?
hawapendi kazi.
Mr. Right sio ana duka lake jamani.
Eh?
Sio ana duka lake.
Sio kweli, sio kweli.
Kama sio kweli.
Utajua utatafuta huko utamfanya sio kibarazani.
Oh. Lakini mimi Mbondei.
Wewe kabila gani? Wabondei sio vibarazani.
Hapana.
Ni watu wa nini?
Wachapakazi.
Kwa hiyo
Jibu ni yes ama no?
Hapana.
Bro, asante, tulikuwa na wakati mzuri pamoja na wewe.
Sorry.
Yes, thank you very much. Hiyo mic ondoka nayo. Mpigeni makofi ya Mr. Right number 1. Thank you.
kwa nini lakini watu wa vibarazani? Nimechoka mimi nifanye kazi.
Kuna uwezekano huyu jamaa yuko vibaraza vya Kongo ni pale anakaa. Ashaonekana kuna vibaraza vya Kongo.
Yote kayataka Mwijaku haya.
Yote akataka mwinjaja.
Kayataka Mwijaku kutuambia mtaa wa Kongo hamna maduka ya spare.
Garabi, mimi mtu mzima. Ninaposema mtu mzima kuna muda lazima mniheshimu. Mimi sipo tayari kuona hawa mabinti wanadanganywa. Ni bora mtu unyoke useme ukweli.
Kwamba sina kazi.
Hawa mabinti wataenda kwenye maisha, wataingia, atasema kakaangu alikuwepo wakati huyu bwana anakuja, alafu likatokea la kutokea. Nyinyi mtafurahi? Hamwezi kufurahi. Mimi kama hawa wote mimi waniita baba wote.
Sasa mbona wadogo zako tena Mwijaku?
Baba hiyo vipi babu?
Kwanza kasema wadogo zake, sasa hivi baba.
Tupeleke break kwanza. Twende break.
Naomba Mr. Right anayekuja hapa anyoke.
Anyway.
Wewe unanitazama kwenye TV, upo nyumbani kwenu unataka kuja hapa kutafuta mke.
ST Bongo, nyumbani kwanza.